Jana. Mimi naona ara moja ambayo inahitajika kwa mswada huu ni reform. Na katika reform, la kwanza kabisa ni tafsiri iliyopana ya tume. Hili halieleweki. Kule chini utakuta kata ndio anajiita tume. Je, ni tume? Kama tumeamua kuwa na tume huru, na jambo hili tulilizungumza vizuri sana wakati wa katiba inayopendekezwa, na shukuru mzee wetu yuko hapa Kificho, mpigieni makofi jamani, amefanya kazi nzuri. Sasa upana wa tafsiri ni lazima usisitize juu ya watendaji wawe watume moja kwa moja na sio watendaji wa kuazimwa kutoka TAMISEMI. Full stop. Yaani unapiga chenga. Kila wakati mkurugenzi, tumefanya uchaguzi 2020, mkurugenzi anajifungia, akifungua mlango anatangaza matokeo, na anatangaza matokeo anayopenda yeye na sio matokeo ambao wananchi wameamua. Hii ndiyo issue ya reconciliation. Kama unazungumza reconciliation, reconcile with the voters. Na voters wakimchagua Lipumba, basi iwe Lipumba, sio anachopenda mkurugenzi. Lakini hii inatokana kwa sababu mkurugenzi ameonywa, tukishindwa kwenye wilaya yako mkeka utauona umepinduka. Hii ndio tatizo. Kwa hiyo mswada huu nitaka usisitize hilo kwamba tume hii mpya iwe na watumishi kutoka juu mpaka chini, na ionekane tume kule chini. Tume hii haionekani, na kwa mswada huu sijaona sisitizo hilo. Hii ndio tatizo. Tunakaa hapa kutatua matatizo, tunakaa hapa kujenga. Watu kwa wengine tumeshakopa ya kutosha kwa Mwenyezi Mungu. Tuko hapa ili kuwatengenezea Tanzania mtakayofurahia zaidi. Nataka kuambia vijana, hakuna mahali pengine pa kukimbilia, wewe ni hapa hapa. Tubanane hapa hapa, tupatengeneze hapa hapa, na mojawapo tutengeneze tume ambayo itatatua matatizo yetu. Jambo la pili ambayo ningependa kuliona kwenye tume na kwenye mswada, tume wajibu wake mojawapo itusaidie jambo moja, iweke utaratibu wa kudhibiti fedha. Mimi niliwaambia Watanzania nitawajaza mapesa kibao, lakini nilikuwa sina nia pesa hizo zitumike kama kununua uchaguzi. Uchaguzi wa sasa ni mnada. Ukiwa na hela nyingi unakuwa mbunge, huna hela no ubunge. Hao vijana wanataka sijui tuingie wapi. You have no money my friend, forget it. Ndio kweli. Na sasa imeenda mpaka chini.
Asante mzee Cheo, tumalizie.
Katika kumalizia, ndio nasema jukumu mojawapo kubwa ambayo tume ingepewa ni kama uratibu, ni pamoja na kuhakikisha matumizi ya pesa hayaruhusiwi na adhabu kali ifanyike. Kuna watu hapa ambao wameishi zamani walishaambiwa hutachaguliwa, hutashiriki kwenye uchaguzi kwa zaidi ya miungo miwili. Sitaki kumtaja jina, lakini mtu maarufu, kwa sababu alipika wali wakati wa uchaguzi. Leo watu wanatuibia serikalini, wanatuibia sehemu mbalimbali ili kukusanya hela ya kuwa wabunge. Kama mpendi kusikia hilo, shauri yenu, lakini ndio ukweli. Kwa hiyo ningependa hilo jukumu lifanyike.
Asante, asante.
La mwisho, kwa nini tusiende na utaratibu wa proportional representation? Haya mazungumzo yote ya kina mama yangemalizwa na utaratibu huo, kwa sababu tunashindana vyama na hatushindani watu na pesa kiasi gani. Vyama vishindanishe, vishinda sera zao. South Africa wanafanya hivyo, nchi nyingi Ulaya wanafanya hivyo, na hii ndio inasaidia kuwa na serikali ya umoja wa taifa, namna ya kuchaguana. Kwa sasa hivi wale ambao wanahonga na ubaya, jamani, mnatudhalilisha mnaohonga. Unahonga kibiriti, unahonga kabodo, kabodo ni karibu 100 shillings, unahonga chumvi.
Asante, asante sana.
Kwa hiyo ndugu yangu, najua wewe unataka numbers. Mimi na wengi ambao tumetengeneza kikao hiki tunataka ideas. Kwa chagua numbers or ideas. Tupe nafasi tutoe mazuri ya kujenga taifa hili. Hiyo ndio maana tuko hapa, sio wangapi wamechangia. These numbers kwako, lakini mantiki ndio inaofaa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, tunashukuru kwa michango hiyo mizuri. Sasa tuna nafasi chache sana za upendeleo kwa sababu ya mlundikano huu wa maombi ya wanaochangia. Tunatoa nafasi kwa Bwana Abdul Nondo uchangie kwa dakika moja ama mbili.
Asante. Kwa majina naitwa Abdul Omar Nondo, mwenyekiti wa Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo Taifa. Nitaelezea na kuelezea mapendekezo ya chama chetu katika hii miswada, hasa mswada wa mpya wa tume ya uchaguzi. Nitaenda kifungu kwa kifungu ili mpate kuelewa na kufuatilia. Kifungu cha 9, kifungu kidogo cha kwanza, cha 5, 6, 7, 8 kinazungumza kuhusu uteuzi wa wajumbe, kwamba wajumbe watapatikana kupitia kamati ya usahili. Sasa pendekezo napendekeza kiongezwe kifungu kingine ambacho kitaongeza idadi ya wajumbe wa tume ya uchaguzi, kwamba idadi ya wajumbe wa tume ya uchaguzi wawili au watatu watokane na uteuzi wa vyama vyenye uwakilishi bungeni. Kwa hiyo kuwa na wajumbe ambao watapitia kwenye kamati ya usahili ambao ni wao watano ambao watateuliwa pia na rais baadaye, lakini kupatikane wajumbe wengine. Kwa hiyo idadi ya wajumbe iongezeke ambao watapatikana kutokana na kuchaguliwa na vyama vyenye uwakilishi bungeni. Lakini mbili, kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza cha mswada wa tume ya uchaguzi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.